Maneno ya kale yalotuzwa hutufundisha kuenenda, yanasadifu Roho wa Mungu. Maneno ya kale yatufundishe maneno ya uzima na tumaini, tutembeapo yeye atuongoza. Maneno kale kweli daima yakatubadili sote, tufungue mioyo yetu, maneno kale tufundishe.
Leo ujumbe wa leo tutaenda kuangalia unaitwa Leave the World Behind, unaitwa Leave the World Behind, yaani kuacha ulimwengu, unaitwa uache ulimwengu nyuma. Kwa dakika 60 tutaenda kuangalia mambo yaliyotoka kwenye Biblia, lakini pia mambo ambayo yametolewa na ulimwengu kupitia tamthilia inayoitwa Leave the World Behind ama Uache Ulimwengu Nyuma. Tamthilia hii imetoka 2023 Disemba, lakini siongelei tamthilia, naongelea ujumbe wa mwisho wa Mungu wa Ufunuo 18 fungu la kwanza hadi la 4, ambapo tunaambiwa Babeli umeanguka, umeanguka mji ule mkubwa. Tusome katika kitabu cha Ufunuo 18 pale. Ufunuo 18 fungu la kwanza mpaka la 4. Wito ni kwamba Babeli ndiyo mfumo ambao dunia inauishi. Babeli ndiyo mfumo ambao dunia imeuishi. Mfumo wa elimu, mfumo wa makanisa, yani mfumo wa dini, mfumo wa idara mbalimbali na serikali pia, mfumo wa kisiasa, kijamii, afya na kadhalika. Lakini tunaambiwa kwamba mfumo huu kuna makosa ambao umeyafanya huu mfumo wa Babeli. Katika makosa yale tunaona kwamba Mungu anaenda kupigana na huu mji wa Babeli ambao tumekuwa tukijifunza historia mbali sana kwenye mahubiri yangu na vitabu ambavyo tayari tumeshajifunza kutoka kitabu cha Ajenda, Siri Muhimu, Siri Kuu, Gaidi Aliyestirika na vitabu vingine kama Kitabu Cheusi, Ole Tatu za Mwisho, Kiini cha Pambano Kuu. Vitabu hivyo. Kuna kitabu kingine ambacho kimetoka kipya kinaitwa Mabirika ya Vujayo, Elimu ya Babeli na Waadventista. Katika mambo hayo tutaenda kuona kwamba sisi kama watu wa Mungu tumepewa ujumbe. Tumepewa ujumbe ambao kwamba kuna wakati wa kukaa katika dunia hii, lakini tumeambiwa sisi ni wasafiri katika dunia hii. Swali ni je, kwa wakati huu tutaishije wakati Babeli ama mfumo wa Kirumi ambao umekuwa ukiendesha dunia yetu kwa muda mrefu? Je, tutaishi vipi katika nyakati hizi ama kipindi hiki? Ninakualika tuombe, halafu kisha tutaenda kuangalia mambo kadhaa ambayo Mungu anatufunulia kupitia somo linaloitwa Uache Ulimwengu Nyuma. Karibu tuombe. Tunakushukuru Baba wa mbinguni, Mungu mweza wa yote, kwa kufanikisha tena kuirudisha chaneli yetu kuwa hewani. Asante Baba kwa uweza wa ulinzi wako, kwa kutujalia afya, kwa kupigania maisha yetu. Tunashuka miguuni pako tukitambua ya kwamba sisi ni wadhambi tunaookolewa kwa neema. Tunaomba utusaidie, tutie nguvu, tunaomba ukatusimamishe katika vita kwa miguu miwili kama wale mizeituni miwili ambao waliteswa kwa nyakati nyingi, lakini hatimaye roho yako ilikuja kuwaingia na wakasimama kushuhudia tena kwa mataifa. Asante Baba kwa sababu utambariki mtazamaji na utanibariki pia mimi na kunilinda katika nyakati hizi, ili tuweze kutiana moyo pamoja na watu wote wanaohitaji kwenda mbinguni. Tunaomba Bwana uwe pamoja nasi, uongoze akili yangu kwa Roho yako Mtakatifu, ni katika jina la Yesu Kristo, amin. Bwana Yesu asifiwe. Katika Kipindi hiki tunaenda kuchambua sasa waraka fulani ama ambao umetolewa kupitia tamthilia. Lakini kabla sijaenda huko, nataka nikupe key points, vipengele ufunguo ambavyo vitakusaidia kuelewa nini ambacho naenda kuzungumzia, kwa sababu wengi wamekuwa hawaelewi kile ambacho nakifanya, wengi sana. Desire of Ages, Desire of Ages, Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 394 paragraph ya 3. Anasema Compassionate Redeemer, mkombozi mwenye huruma, who in the full knowledge of the doom, ambaye akiwa na utambuzi mkamilifu juu ya hatari iliyokuwa inakuja, that awaited him, juu ya dhoruba iliyokuwa inamjia, tenderly smoothed the way to the disciples, taratibu kwa upole alilainisha njia kwa ajili ya wanafunzi wake. Anasema prepared them for their crowning trial and strengthened them for the final test. Na hapa Yesu Kristo mkombozi mwenye huruma alijua kwamba ni dhoruba gani inakuja, akawaandaa wanafunzi akilainisha njia, kwa sababu alijua ni nini kinakuja kutokea, wao walikuwa hawajui. Aliwaandaa kwa ajili ya final test, ya jaribio la mwisho. Nukuu nyingine inatoka kwenye kitabu kinachoitwa From Eternity Past, ukurasa wa 131, paragraph ya pili inasema, such will be the experience of God's people in their final struggle with the powers of evil. Anasema vivyo hivyo itakuwa uzoefu wa watu wa Mungu katika pambano lao la mwisho na nguvu dhidi ya nguvu za uovu. God will test their faith. Mungu atajaribu imani zao, their perseverance, uvumilivu wao, their confidence in his power, ujasiri wao juu katika nguvu za Mungu. Mungu atatupima imani na atapima nini? Atapima imani yetu na uvumilivu wetu na ujasiri wetu katika uweza wa Mungu. Satan will endeavor to terrify them with the thought that their sins have been too great to receive pardon. Satan will endeavor to terrify them with the thought that their sins have been too great to receive pardon. Na shetani wakati huu atawajaribu watu wa Mungu akiwaaminisha dhambi zao ni kubwa sana hata kusamehewa. Katika kipindi hiki tutapitia majaribu makali na shetani ataleta mizigo ya mashtaka akionyesha kwamba dhambi zetu ni kubwa sana kiasi kwamba haziwezi kusamehewa na Mungu hawezi kuwa pamoja nasi katika kipindi cha pambano. Na anasema kwamba as they review their lives, kadiri wanavyopitia kumbukumbu za maisha yao, their hopes will sink, matumaini yao yatazama. But remembering God's mercy, lakini kwa kukumbuka rehema za Mungu, and their own sincere repentance, na toba zao za dhati, they will plead with promise, wataomba kwa ahadi za Mungu. Their faith will not fail because their prayers are not immediately answered. Imani zao hazitazama kwa sababu maombi yao hayajibiwi haraka. Yaani kuna wakati tutaenda kuomba maombi, hatutaona majibu ya haraka, na shetani ataleta mashtaka ya kwamba tuna dhambi kubwa ambazo haziwezi kusameheka. Kwa hiyo imani za watu wengi zitazama katika kipindi hiki. Lakini niwaambie ndugu watazamaji, ni kwamba shetani anajua mitego anayotutega, mitihani anayotuletea. Mtihani anaoniletea mimi hata kuletea wewe, wewe atakuletea mwingine. Kwa sababu umeona mimi nimejaribiwa kwa namna gani, atakujaribu kwa mahali ambapo na wewe ni udhaifu wako. Kwa hiyo atakuwa anashtaki na kuzamisha imani za wengi zitatitia. Lakini nikwambie kwamba ni kwa kutazama rehema za Mungu, sio kwa kureview past experience yetu, uzoefu wetu uliopita, bali kwa kureview jinsi Mungu ametembea na watu wa Mungu tangu Adam Mpaka mtu wa mwisho ambaye atakutwa katika ulimwengu huu. Anasema the language of their souls will be, lugha ya rohoni mwao, roho zao itakuwa, I will not let thee go thou bless me. Anasema sitakuacha. Lugha zao rohoni itakuwa sitakuacha mpaka unibariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika kipindi hiki mambo haya yatakuwa dhahiri, na kama tusipong'ang'ana na Yesu imani zetu zitazama katika wakati wa pambano hili. Moja ya ujumbe mwingine ambao Musa sasa aliagizwa alikuwa ni kwamba yeye aondoke aende wapi? Midian. Midian akaja kurudi kuwakomboa wenzake pia watoke waende kumfanyia Mungu ibada. Kusudi la ujumbe wa kutoka mijini ama kutoka kwenye mifumo ya Babeli, mifumo ya ajira za Babeli, kusudi ni kusudi jema la Mungu. Kusudi la Mungu kututoa mijini ama kwenye mifumo ya Babeli ni kuitafuta ibada ya kweli, spiritual. Ni swala la kiroho. Kukaa mazingira kama haya ni kwa sababu ya hali yetu ya kiroho. Mungu anataka watu wawe na hali nzuri ya kiroho, kwa sababu mijini kuko vibaya, kuko vibaya, kuko vibaya. Stress ni nyingi na uchumi unazidi kukaza. Sasa tutaenda kujifunza kama sisi tutatoka mijini kwa ajili ya kumtafuta Bwana. Hata Musa alimwambia Farao, tunaomba utupe ruhusa twende nyikani tukamfanyie Mungu ibada. Swala ni ibada, na mjini kinachotafutwa na shetani kuwabana watu ni ibada. Anasema kuna wakati sasa ambao utafika ambapo watu wa Mungu hawataweza kutoka kabisa, na wakati huo unakaribia. Kama ni miaka ya ziada kwa Waadventista wa Sabato kukaa mijini, ni mwaka huu 2024, mwaka 2025 wengine huko mataifa ya huko juu, sijui Ulaya, Marekani, wataanza kuona cha moto. Na wengi wamekuwa wakisema huyu huwa anasemaga tu, anatabiri tabiri. Mimi sitabiri, mimi nasoma, lakini natoa vidhibitisho. Wengine wanasema alisema sijui mtandao utazimwa. Utazimwa. It is only matter of time. Ni swala tu la wakati. Ipo siku mtandao utazimwa. Sasa kwa nini watu wa Mungu wajivutevute kutoka? Najua kuna wengine mnatazama, mnatamani kutoka, lakini ni swala tu la uchumi ama changamoto fulani zinafanya mchelewe. Mungu atawasaidia, mtatoka kwa sababu mna nia ya kutoka. Mungu atawasaidia, mtatoka. Lakini tunavotoka tutambue ya kwamba hatukimbii mateso. Tunachoenda kutafuta vijijini ni kutafuta ibada ya kweli, utulivu wa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna wakati ambao nabii alionyeshwa kwamba kuna wakati walioitwa watoke Misri wangechelewa siku ambazo Mungu alikuwa amesema za kutoka, wasingetoka. Na pia wale ambao walienda utumwani Babeli walipoitwa kutoka, wale ambao walichelewa wakati ule wa kutoka walikuwa katika hatari ya kutoka kwa kufa, ambao walikuwa ni akina Esther na wenzake ambao walibaki Babeli kwa muda mrefu. Wengi walikuwa wameshatangulia, akina Nehemia, akina Ezra walitangulia kuja kujenga Yerusalemu. Kwa hiyo kuna wenzetu ambao wametangulia mashambani ambao tayari wanajenga Yerusalemu ya kiroho. Na sisi tunaochelewa chelewa tusichelewe too much, kwa sababu kuna wakati unaenda kufika ambao hatutaweza kutoka kabisa. Katika kitabu kinachoitwa Selected Messages Volume 2 ukurasa wa 142 paragraph ya 4 inasema, but ere long there will be such strife and confusion in the cities. Anasema lakini kutakuwa na dhoruba ama fujo katika miji na kuchanganyikiwa katika majiji, that those who wish to leave them will not be able. Yaani kutakuwa na vurugu na fujo kwenye majiji kuanzia 2025, 26, 27. Inaweza ikawahi au ikachelewa kidogo, lakini fujo hizo zinaweza kutokea. Kwa mfano, sasa hivi tunaambiwa tusitumie mikaa. Tunaambiwa kwamba mkaa mwisho kutumia Januari 2025. Unafikiri kwamba maandamano yale yatakuwaje pale ambapo watu watazuiwa wasitumie mkaa, alafu wakati Uchumi wa Tanzania wenyewe hauruhusu sisi kununua gesi kila Mtanzania, hauruhusu. Lakini kinacholengwa ni kwamba watu waingie kwenye kulazimishwa kuacha mkaa, alafu baadaye wakiandamana waambiwe sasa chagueni kuacha kutumia mkaa au Jumapili iheshimiwe, wote tupumzike. Watu watachagua ni bora tuiheshimu Jumapili, tuache sheria ya Mungu, tuache Sabato kuliko kuzuiwa kutumia mkaa. Kwa hiyo mambo hayo yanaenda kutokea dhahiri, na utaona kwamba fujo nyingi zitakuwa kwenye miji kiasi kwamba wale wanaotaka kutoka kwenye miji mikubwa hawataweza kutoka. Anasema those who wish to leave them will not be able. Watu wanaotamani kutoka mijini watashindwa kutoka. We must be preparing for these issues. Lazima tujiandae kwa ajili ya mambo haya. This is the light that is given me. Hiyo ndiyo nuru ambayo nimepewa na Bwana. Sasa nataka nikwambie kitu. Sio kwamba maadui zetu hawajui kwa nini sisi tunajifunza nini. Wanajua. Waroma wengi wameingizwa kwenye makanisa ya Kisabato. Wamejifunza vitabu vya Ellen G. White. Wamejifunza ujumbe wa malaika watatu. Wanajua kabisa kwamba dunia inaenda ku clash around 2031. Sijui kama tutavuka huko 2032, ni majaliwa ya Mungu. Kama tutavuka it is okay. Lakini wewe ukiwa tayari leo it is okay. Ukiwa tayari ni vyema zaidi, lakini mimi siamini kama tutavuka huko. Na Waroma wengi wanaelewa. Mimi nimeshuhudiwa na watu ambao sio wa imani yetu, ni Wakatoliki, wanasema nyinyi wa Sabato mnapoteza muda, mna miaka michache tu. Na hawa watu wanajua vizuri. Sasa naenda kukuonyesha udhibitisho mwingine kwamba hawa watu wanajua kuliko sisi tunavyofikiria. Katika tamthilia ambayo imetolewa 2020 kulitoka kitabu cha riwaya novel inayoitwa Leave the World Behind au Wache Ulimwengu Nyuma. Katika hii tamthilia ama nini, ilikuwa riwaya, ilikuwa ni kitabu hadithi ilitungwa kule Marekani, ikatolewa, inahusiana na familia kadhaa, familia mbili tu kwenye hiyo riwaya. Lakini pia baadaye Barack Obama, rais wa Marekani, akailipia ile novel itengenezwe kuwa filamu, kuwa movie. Hii movie nitaenda kuielezea kwa video kama 5 kwa sababu ni ndefu, ina masaa mawili na ina vipengele vingi vya msingi ambavyo tutaenda kuviona kimaandiko kwamba hawa watu wanajua kwamba inatakiwa tuondoke mijini, lakini wao hawajui kwamba tunaenda kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Wao wanafikiri wanakwepa vita, lakini hawajui kwamba kumbe tunaenda kumtafuta Mungu na Yesu anakuja. Hicho ndo ambacho hawakijui. Lakini mambo mengine tutaenda kuona kwamba wanatambua vizuri, japo nao sio wengi. Tutaenda kuona kwamba 2020 ilitoka kama riwaya, 2023 Disemba wakatoa movie inaitwa Leave the World Behind, Uache Ulimwengu Nyuma. Katika tamthilia hiyo ya Leave the World Behind kuna mambo ya kujifunza ambayo utaelewa kwamba hii movie sio movie, ni ya kijasusi, kama ambavyo tulijifunza habari ya filamu moja inaitwa The Tomorrow War, Vita ya Kesho. Tukiona hii Wache Ulimwengu Nyuma au Leave the World Behind ni tamthilia ambayo inaeleza mambo kadhaa. Namba moja, kwanza hii tamthilia inahusu familia mbili. Familia ya Mr. GH ambaye ni mtu ambaye alijenga vijijini nyumba kubwa, akaweka swimming pool, akaweka mishumaa, akaweka maandalizi yote, vyakula, akaweka mazingira mazuri kama haya. Na alipokuwa ameweka mazingira mazuri ya makazi yake, alienda mjini. Alirudi mjini kufanya kazi kwa sababu hakujua ni lini atakuja kuishi huku vijijini. Kwa nini alichagua hivi? Ni kwa sababu huyu Mr. GH ni black, ni mweusi, ni mtu mweusi. Akaambiwa pia kwamba bakiza pesa keshi kiasi cha milioni 1 ama dola 1,000 wapi? Nyumbani. Kwa hiyo alisave hela keshi ya ziada. Kwa sababu gani? Sasa hivi kwenye nyakati hizo aliambiwa kwamba, ambayo ndio mambo yanaendelea sasa hivi, aliambiwa kwamba wakati huo watakapozima mtandao hatutaweza kufanya malipo ya nini, ya miamala ya keshi mkononi. Kwa hiyo aliambiwa ubakize keshi kiasi fulani ndani.
Itasaidia wakati wa dharura. Kweli yule mtu alijenga, Mr. George akajenga msituni vizuri kabisa nje ya jiji la New York, akajenga kwenye kisiwa fulani, akaweka na pesa za ziada. Aliambiwa pia umeme utakuja kukata kabisa, hivyo alitunza mishumaa mikubwa mikubwa ambayo unaiona pia kwenye video hapo. Hawa ni watu wa ulimwengu. Katika Biblia Luka 16 fungu la 8. Luka 16 fungu la 8 inasema, yule bwana akamsifu wakili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu huu, wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa wana busara kuliko wana wa nuru. Yaani wana wa ulimwengu katika ulimwengu huu, katika kizazi chao huwa wana busara kuliko wana wa nuru. Muda mwingine yani sisi kama watu wa Mungu tunakuwa yani wajinga au wapumbavu kwa mambo fulani kuliko watu wa ulimwengu. Watu wa ulimwengu wanajua mambo mengi sana, lakini wanatamani sasa wajue zaidi kwamba kuna mambo ya kiroho pia. Kwa hiyo Mr. GH ni mtu wa ulimwengu tu, ametengeneza hiyo movie, wameshirikiana na Rais Obama akawalipia hiyo movie, wameitengeneza hiyo. Familia ya GH alijenga huko kijijini baada ya kuonywa na rafiki yake ambaye anafanya kazi jeshi la Marekani kule Pentagon. Kumbuka Pentagon ndio mahali ujasusi mkubwa wa jeshi la Kimarekani umesimikwa pale Pentagon, nyota tano, nyota ya pembe tano. Tunaona kwamba alivyong'onywa alifanyia kazi yale lile onyo, akajenga. Iko hivi katika imani kadhaa inaaminika kwamba simba mweupe huwa ni messenger, White Lion ama simba mweupe. Ndio maana ile meli imeandikwa White Lion. Ina maana hii, White lions are believed to be direct messengers of the divine and symbolic of the consciousness of the original source or creator. White lion ama simba weupe wanaaminika katika imani fulani za dunia hii, wanaaminika kuwa ni direct messenger, ni mjumbe wa moja kwa moja anayeashiria kitu fulani kama tahadhari kutoka kwa muumbaji au kutoka kwa yule aliyetuma huo ujumbe. Ina maana wametumia the white lion akionyesha kwamba ni mjumbe wa wazi. Inapatikana pia kwenye mtandao, the white lion symbol, ambayo ni symbol the direct messenger, mjumbe wa wazi wa kiungu. They are ancestral bringers of light. Wanaamini kwamba ni waleta nuru that will lead us to an inner connection to our highest self. Anasema kwamba pia ni white lion ama simba weupe ni waleta nuru, ambao wanatuongoza sisi katika muungano na Mungu. Sasa tunaangalia kwa nini ile meli imeandikwa the White Lion. Wameiandika hivyo wakionyesha kwamba ni ujumbe kwa dunia ielewe kwamba kuna kitu fulani hakiko sawa duniani. Na hii yote ni kwa sababu ya mifumo ya wanashangaa kwa nini huyu mtu anakuja usiku, usiku wa manane. Anafika pale anajitambulisha, mimi ndio mwenye nyumba, mimi naitwa Mr. GH. Wanamuuliza kwa nini umekuja bila kupiga simu? Kwa nini umekuja bila kupiga simu? Kwa nini umekuja kwa kushtukiza? Akawaambia, hakutaka kusema mengi, lakini aliwaambia alikuja kimya kwa sababu simu hazifanyi kazi, mtandao umekata. Lakini pia alikuja na binti yake tu. Kwenye hii movie inaonyesha huyu mtu alijenga mashambani na akaondoka karudi mjini kuendelea na maisha yake. Lakini matokeo ni kwamba kumbe lile janga la mtandao kuzima na ile meli kukwama lilienda kuathiri pia ndege, usafirishaji wa ndege. Tuliwahi kujifunza hayo kwamba swala la cyber attack ama janga la mtandao litakaloikumba dunia litatokea kabla ya sheria ya Jumapili. Sheria ya Jumapili haiwezi kupita mpaka kwanza mtandao uzimwe na satellite zizimwe, ili GPS zizime, usafiri uzime na ndege zitadondoka. Kwenye movie hiyo unaonyesha kuna ndege nyingi zinadondoka. Kwenye hii movie tunaonyeshwa kwamba Mr. GH anaingia changamoto ya kutoaminiwa na wapangaji na nyumba alijenga yeye mashambani. Na watu wengi wamejenga mashambani afu wamerudi mjini. Sasa tuangalie timing basi, kwa sababu basi hata kama ulirudi mjini kutafuta riziki kidogo na kuendelea na kazi ya Mungu na kadhalika, basi tucheze na timing sasa Kwamba muda umefika, tunabanwa, mitandao inaenda kuzimwa. Wangezima 2022, lakini Mungu ameongeza neema. 2023 tumevuka, ni neema. 2024 tusipotoka, hasa walioko Marekani, kile ambacho kitawatokea watakuja, sijui watamlaumu nini Mungu, sijui watasema Mungu sisi umetuonea, sijui whatever, lakini Mungu hana cha kulaumiwa. Tunaonywa kwa mahubiri, tunaonywa kwa nuru ya watu wa ulimwengu. Mr. GH alipata tabu. Kingine ambacho kinanishangaza kwamba huyu mtu anatoka mjini, ameokoa binti yake tu, mama ama mke wake alifia kwenye ajali ya ndege, ndege imekatikiwa mtandao ikadondoka, mama kwisha mjini. Emergency, dharura ya kitaifa, dharura ya kitaifa. Ndivyo itakavyokuwa. Mtandao utakapozimwa, watu watatangaziwa tu, TV zote zitakuwa zinasema dharura ya kitaifa, dharura ya kitaifa, national emergency. Hakuna TV, umeme ulikuwa hapo bado, umeme ulikuwa hujakata, lakini mjini GH anasema kuna blackout. Tayari umeme umekata, mtandao umekata, GPS zimekata. Sasa hapa vijijini walikuwa hawajagundua kwamba nini kinaendelea mjini. Kwa hiyo huyu mama ambaye ni mbishi anabishana na Mr. GH kwamba hakuna lolote lililotokea mjini, mambo yatakaa tu sawa. Anasema mambo yatakaa tu sawa, everything will come to normal. Wanaamini kwamba mambo yote yatakuwa tu, yatarudi katika hali ya kawaida. Lakini GH alikuwa anajua vizuri, kwa sababu aliwahi kuambiwa na huyo mwanajeshi wa Pentagon kwamba ikishatokea kuanzia hapo Marekani haitakuwa sawa na itakuwa global emergency na itakuwa dunia nzima. Kwenye hapo kwenye movie unaona tukio linalofuata la pili. Wanagundua ile TV haionyeshi, lakini TV ghafla inaonyesha taarifa ya habari, kuna global cyber attack. Kuna janga la mtandao, shambulizi la kimtandao, mtandao umehakiwa kwa access internet, watu hawawezi kutuma message, message zinasema not delivered, not delivered. Kuna wakati unakuja, mpenzi mtazamaji, ambapo tutakuwa tunataka kuwasiliana na mtu, message haziendi, message haziendi, unataka kulipa message nani, malipo hayafanyiki, lipa M-Pesa. Sasa hivi wanawaambia njoni mjiunge, lipa M-Pesa, lipa Tigo, tunaachana na keshi. Lakini mnapoambiwa achaneni na keshi, tunzeni yani angalau milioni 1 keshi ibaki ndani, kwa sababu dharura ambazo zimeprogramiwa na hawa jamaa ni kubwa. Kwa hiyo utakutwa huna keshi na mtoto ataugua, itatakiwa uende hata kwa mganga mwenye tiba asili, hutakuwa na hela ya kulipa. Maana utasema nitakulipa kwa M-Pesa, utajaribu kulipa, mtandao uendi. Kama huyo mama kwenye screen utaona kwamba huyo mama anaona taarifa za habari, anaona mtandao no wifi, anasema wifi is not. Hiyo ni ujumbe wanatuambia kwamba inatakiwa na sisi kujenga wapi? Mashambani. Wewe ukianza kusema huyu anayehubiri yeye mwenyewe hajajenga, wewe hujui maisha yangu mimi nafanya nini, hujui na program nini. Usinisubiri mimi, don't wait for me, kwa sababu huwezi jua mimi nimeshajenga au vipi au nitaishi wapi. Hujui. Mwingine atasema ngoja tukae mjini kwa sababu anayehubiri mwenyewe hajajenga. Wewe unajua sijajenga. Wewe unajua nimepanga kukaa wapi. Siku matukio yakikukuta itakula kwako, kwa sababu unapumbazwa na watu fulani wanasema yeye mwenyewe hata hajajenga, anahubiri tu matukio. Don't be deceived my friend, usije ukadanganyika. Watu hao wanakupumbaza, unakaa tu mjini, mwisho wa siku utakutwa na haya mambo, alafu utanitafuta mimi nishakula kona. Mimi niko sehemu yangu ambao naishi, nina program zangu ambazo ni za siri, siwezi kutangaza kwamba mimi nishajenga hapa ni Never. Kwa hiyo mtu huyu wanaonyesha hapo jenga. Tukio jingine ambalo linaonyesha kwenye hiyo movie Ni tukio la huyu baba mwenye nyumba anaambiwa na mke wake, nenda mjini ukatafute habari ujue nini kinaendelea kule mjini. Mzee anaondoka. Yeye huyu ni mgeni huku kijijini, na huyu mzee kwa kuwa si mwenyeji anatumia GPS kwenye gari. GPS ni mashine inayokuonyesha upande wa kwenda kusini au magharibi, kukata kona wapi, kuelekea wapi. Alikuwa anatumia idea ya GPS na mtandao wa location. Ndio maana leo ukipotea Kariakoo, Dar es Salaam ama sehemu fulani, unaingia tu Google Map. Google Map kwenda benki fulani inakuonyesha kwenye Google Map. Kila kitu kimewekwa kwenye mtandao, lakini siku mtandao ukikata, utatamani kujua upande wa kuelekea, hafu hautapata msaada. Huyo mtu anaamua kwenda mjini, lakini Mr. GH aliwaonya wasiende mjini, wasirudi mjini, hali ni mbaya. Lakini huyu mwanamke kwa sababu ni mbishi, mwanamume akaambiwa washa gari, nenda mjini katafute gazeti. Mwanamume anaondoka kwenda kutafuta gazeti, anaenda anapotea njia. Mafuta haya wameshasema kwamba lazima tuachane na fuel, tuachane kutumia mafuta ya petroli. Ina maana ni swala la muda. Kufikia 2025 tunaweza tusiwe na magari ya mafuta. Utasafiri na nini ndugu yangu? Najua kuna wengine wanatamani kutoka, lakini mambo yamebana. Ni kwa sababu tumechelewa, tulitakiwa kutoka kitambo sana. Kama Musa alitoka miaka 40 yuko Midian. Sasa sisi miaka 5 tayari Yesu anarudi, miaka 7, miaka mingapi iliyosalia ni michache sana. Ilitakiwa tumeshatoka muda mrefu. Penzi mtazamaji, Mungu atawasaidia. Lakini huyu mtu anashindwa kutoa msaada kwa huyu mama. Kumbuka ya kwamba ukishindwa kusaidia mtu kipindi hiki, ipo siku na wewe kuna mahali utaomba msaada hutapata, kwa sababu hii dunia inaenda hivyo. Yani Biblia inasema kwenye Ufunuo 13, auaye kwa upanga atauawa kwa upanga, auaye kwa upanga atakufa kwa upanga. Yani kila ambacho unamuulia mwenzako na kumbania mahali, na wewe utakutana na hicho. Na kwenye hii movie inaonyesha kwamba huyu baba aliyeshindwa kumsaidia huyu mama, na yeye anakuja kupambana na ugonjwa ambao tutauelezea kwenye kipande kitakachofuata pia, kwamba kwa nini kulitokea ugonjwa. Na mtu huyu aliyefanya maandalizi shambani, yeye hakuwa na dawa, hajui habari ya tiba, lakini nyumba amejenga, mishumaa ipo, ila tiba hana. Ndio maana nilisema kwamba tunategemeana. Kipindi hiki unaweza ukasema kwamba mimi ndio mimi, lakini kuna kitu hujui. Lazima tutasaidiana, na Mungu anataka tujifunze, atufundishe kusaidiana. Haleluya. Kusaidiana, kuheshimiana na kuthaminiana na kuombeana. Lakini wale watasema mimi kwa sababu najitosheleza yuko fulani, one day huyo mtu hata kuwepo, huenda akafa. Wengine umewapushi huko, lakini hao wataweza kuwa msaada siku moja. Kingine ambacho kinaonyesha ni taarifa ya redio. Redio inasema kuna tukio, taifa zima la Marekani kuanzia ikulu ya Marekani itashambuliwa kimtandao. Hii sio movie, ni vitu ambavyo viko predicted, na sasa hivi tunaona taarifa nyingi zinaonyesha China inajaribu kuhaki Marekani, Urusi inajaribu kuhaki Marekani, Korea Kaskazini inajaribu kuhaki Marekani, Syria inataka kuhaki Marekani, wanahaki Uingereza. Haya swala la kuhaki mabomba ya mafuta, kama taarifa hapo kwenye screen unaona kwamba Uingereza walijaribu kuhaki mabomba ya mafuta, mafuta yanakata. Wanaweza kuhaki mabomba ya maji, maji yanakata. Wewe unategemea gesi. Marekani mifumo yote majumbani gesi unalipia kwa bili ya mwisho wa mwezi kwa mita. Kama ambavyo tunaunga umeme kwa mita, wao Marekani hata gesi ni mita, maji ni mita, kila kitu. Ina maana siku wakihaki wanasema tu mita ya mambo ya nani, gesi supply ya gesi imehakiwa, mafuta yamehakiwa, sheri zote hamna mafuta, hamna gesi, maisha ni magumu. Kwa hiyo tunapozungumzia kutoka kwenye mfumo wa Babeli, Babeli imeshaanguka kitambo. Babeli imeshaanguka kitambo, mifumo yote imesha collapse tangu 2020. Mambo hayako sawa, ila tu Kuna wanafosi kwenda hivi, na shetani anatafutia ibada hapo. Lakini angalia pia Mr. GH kwenye dakika 46 kwenye hiyo movie utaona message anatuma haziwi delivered. Lakini kuna kitu kingine kinaonyesha kwenye hiyo movie, kuna ujumbe wa mnyama. Kuna mnyama anaitwa deer, anafanana na swala. Huyu deer anatumika kama, anaaminika kwamba wanyama huwa wanajua matukio fulani ambayo sisi huwa hatuwezi kuyaelewa mapema. Kwa hiyo kwa sababu hatuwezi kuyaelewa, wanyama muda mwingine wanaweza kukuletea taarifa wakionyesha kwamba kuna kitu kimeendelea. Anaweza kaona kitu akaja kwako akajaribu kukupigia kelele, lakini usiporudi kumfuata yule mnyama kuonyesha ni nini kinaendelea, una miss message. Kwa mnyama kwenye hiyo movie anaonyesha kwamba ni mleta ujumbe, lakini wanashindwa kuelewana. Mtoto anaangalia mnyama, wanashangaana, mnyama haongei. Kwa huenda kuna mambo ya asili yanatuonyesha kwamba hali ya dunia iko sawa, ila hatuelewi. Kitu kingine ni swala la kujua lugha. Lugha kwenye hii movie itakuwa ni challenge. Wewe unajua Kiingereza, kuna mtu mwingine atakuja kijijini anatafuta msaada, ni mzungu, mtandao umekata, amekuja kutalii Tanzania afu mtandao umekatikia akiwa Tanzania. Anakimbia huku na huku, vurugu. Anakutana na watu ambao hawajui Kiingereza na yeye anajua Kiingereza tu. Anaomba msaada, anaweza asipate msaada. Lakini tujifunze kusaidiana, lakini katika kusaidiana tuwe na tahadhari na kila mtu pia. Tuende kwenye part nyingine, ni juu ya simu, satellite phone. Watu wengi wanaamini ujumbe huu unaonyesha kuna joka. Lile joka linameza maneno. Yale maneno yanayomezwa na lile joka ni Amerika. Ni Amerika, ni maneno ambayo yana maana ya Amerika. Kwa hiyo nini ujumbe uliopo pale? Kwamba je, joka linaimeza Marekani? Katika kitabu cha Ufunuo 13, Ufunuo 13, Biblia inatuambia Ufunuo 13 kuanzia 11, mnyama kama mwanakondoo ambayo ni Marekani. Kuna utabiri hapa ambao unamaanisha kile kilichoko kwenye hilo gazeti ambalo limeandikwa Kiarabu. Inasema, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanakondoo, akanena kama joka. Marekani itanena kama joka. Mnyama kama mwanakondoo ni taifa kama la Kikristo, la Kiprotestant, lakini kuna wakati taifa hili linaenda kunena kama joka, linanena kama shetani. Anasema ili Marekani inene kama joka, lazima Marekani iwe engulfed na shetani, iwe engulfed, imezwe na joka, imezwe na ibilisi. Kwa hiyo kumbe hawa watu hata Marekani kumbe wanajua kama Obama amelipia hii movie, amesponsor hii movie, ina maana anajua kumbe Marekani kweli kuanzia katiba, bunge, ikulu itamezwa na shetani, na ndipo Marekani itanena kama joka. Yaani ili Marekani inene kama shetani, lazima iwe imeshadakwa na shetani kikamilifu. Yaani Yesu Kristo anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Yaani ina maana sisi tunapokuwa ndani ya Kristo tunanena kama Kristo. Lakini pia Marekani itakapokuwa nje ya Kristo, mwanakondoo wa kweli, na kuwa ndani ya shetani, itanena kama shetani. Kwa hiyo ina maana Marekani iko hatarini na shetani anaiwinda Marekani, kwa sababu akicontrol Marekani amemaliza mataifa yote, na tayari ameshafanikiwa 100%. Marekani inaingia kwenye uchaguzi 2024. Baada ya uchaguzi, video nyingi, taarifa nyingi za kijasusi za siri zinaonyesha Marekani inaenda kuingia kwenye civil war. Na civil war Marekani lazima itokee kabla ya sheria ya Jumapili, ni lazima. Hiyo imeandikwa wapi? Mathayo 24. Kutakuwa na vita kati ya taifa na taifa, kisha vita kati ya ufalme na ufalme. Ufalme ni kingdom, kingdom ni muungano wa mataifa mengi. Kwa hiyo lazima taifa na taifa. Marekani inapigana na Urusi kupitia Ukraine. Kesho Itapigana na Korea, Korea Kaskazini, China, Japani na kadhalika. Kwa hiyo tuko kwenye wakati ambao mambo mengi yanaendelea, lakini dunia inaonekana kama iko imetulia, na watu wengi ndio wanatafuta visa za kwenda Marekani. Just go. Wewe nenda. Wewe nenda. Maana ushamba tunatofautiana. Ushamba tunatofautiana. Lakini mambo ya protocol yanabadilika kwenye airports, kwenye mipaka yanabadilika. Hata kama ulikuwa unataka kwenda Marekani, jaribu kuseto kwanza. Kaa chini, piga hesabu, unaenda au unaenda jumla. Kubali kufa, kufia huko au kumwacha Yesu. Tarudi wako, kuna watu watarudi na machipu na mama implants. Unafanya kazi kwenye kampuni, unaambiwa kwenye kampuni lazima wote mwekewe implants, chip. Wanasema, wengine wanasema chip hazina shida. Hazina shida. Unafikiri shetani anapoteza muda bila shida? Kupitia microchip tumejifunza kwenye kitabu cha Siri Kuu kwamba wataweza kuaccess ubongo wako kupitia kupiga hizo picha za mboni ya jicho. Wanaweza kupata picha ya kontua za fuvu lako la kichwa, na kupitia kontua za fuvu lako la kichwa wanaweza kucontrol ama kukuhack, wakaingiza message, na hiyo message ukaitendea kazi bila wewe kujua imetoka wapi. Kumbe imeingizwa ndani moja kwa moja kwa mtandao. Hii sayansi inaitwa nini? Sayansi inaitwa phrenology. Phrenology imeandikwa pia na Nabii Ellen G. White ya kwamba kupitia phrenology shetani atatenda kazi kuwaendesha watu, kuunganisha ubinadamu na mnyama, lakini pia kuunganisha ubinadamu na mapepo. Phrenology, sayansi ya kusoma fuvu la kichwa, fuvu la kichwa, kusoma mfumo wako wa fahamu, wanaweza kucontrol. Na siku moja utamchagua Baraba afunguliwe, utachagua Papa Yes, kama zile vyakula wanaita Pop Yes pale Marekani. Kwenye hii movie inaonyesha mambo haya yote yataambatana. Tutaenda kuangalia kitu kingine kinachoitwa noise. Kipengele kingine kwenye hii movie ni kelele. Kuna kelele fulani inasikika, hebu angalia hapo mtazamo. Kelele hii inaonekana kwamba ilisikika mshindo kwanza wa ndege kuanguka na kukaambatana na sauti kali sana. Ile sauti nimejaribu kufuatilia kwa nini ilipelekea mtoto wa mpangaji kutokwa na meno, meno yakaanza kutoka. Kuna sauti ambazo zitasikika za ajabu sana baada ya matukio haya. Huenda hizo sauti zitatengenezwa makusudi kwa ajili ya kusababisha magonjwa ili kuvuruga akili za watu. Hii sauti zinaitwa nini? Sauti hizi zilipelekea kuathiri meno, meno yakaanza kuchomoza. Na kama hawakuwa na tiba asili ya kujitibu, wasingeweza kwenda mahospitalini kwa sababu mtandao umekata, halafu njia zote zimefungwa. Walio kijijini hawawezi kwenda mjini, wa mjini hawawezi kurudi kijijini. Hii kelele inaitwa nini? Hapa kuna kitu kinaitwa loud noise. Sauti kali inayosikika inaweza kusababishwa na advanced planes, ndege ambazo, na nukuu, anasema is caused by highly advanced planes flying by that only the government knows are in existence. Anasema kuna ndege ambazo ni serikali tu zinazojua hizo ndege ziko wapi. Sasa najiuliza, kumbe kuna ndege ambazo hazionekani, serikali ndo zinajua. Ya, dunia ni kubwa. Dunia ni kubwa, ina mambo mengi. Kwa hiyo ndege zinaweza zikasababisha loud noise, kelele kubwa, na hizo zinaweza zikasababisha madhara ya meno kung'oka. Loud noise. Kuna kitu kingine kinaitwa sound and tooth sensitivity. Athari inayosababishwa na kelele inaweza ikaathiri sensitivity ama hisia kutoka kwenye meno. Anaeleza beyond your tooth's protective enamel, the dentin layer of your teeth is filled with thousands of water-filled tubes connected to the inner pulp, a collection of soft tissue made up of nerves and capillaries that are sensitive to pressure. Kwamba kwenye fizi zako, fizi za meno, Huwa kuna neva ama kuna mirija ya damu iliyoko ambayo imejazwa na maji pia, ambayo hii huwa inaweza kusensi sauti kali. Unaweza ukasikia sauti kali halafu ukasikia mpaka meno yanauma, au uking'ata kitu kama chuma, ukiking'ata unasikia kuna kitu kinauma. Kwa Wasukuma nadhani mnajua ukila maembe, mfano umekula maembe mabichi, unasikia kitu tunaitwa wigilia kwenye Kisukuma. Kwa hiyo kuna kitu hii kama hicho kinatokea. Kwa hiyo zile sauti ambazo za ajabu zitasikika zinaweza zikasababisha matatizo mbalimbali, mojawapo ni tatizo la meno. Na hilo meno la kung'oka hivi, meno kung'oka, hawa watu watatutangazia kwamba huo ni ugonjwa wa ajabu umetokea, sasa inatakiwa muende tena mkachanjwe, sijui nini nini. Propaganda mashine zitakuwa zinaeneza taarifa mbaya, potofu. Kumbe ni matatizo wanayatengeneza wao wenyewe, halafu wanatuelekeza twende tukawekea machipi yao na matakataka yao wanayojua wao. Kwa hiyo tuko kwenye mtego mbaya sana. Kwa hiyo hawa watu wanajaribu kufunua tu siri ambazo zimepangwa na huyu mtu wa kwasi. Tukutane kwenye kipengele kinachofuata. Mungu akubariki. Tuendelee kuomba sana. Hekima ya Mungu ituongoze katika nyakati hizi. Ninaamini kwamba Mungu atatuvusha, lakini Mungu anatoa maonyo ya kwamba shetani anataka kuimeza dunia nzima. Anataka wote tunene kama joka. Kama wakati ule wa Nimrodi walipojenga mnara wa Babeli, watu wote walinena sauti hii, usemi huu moja. Wote wakasema tujenge mji, tujenge na mnara wa kufika mbinguni na tujifanyie jina. Dunia hii inaingia tena kwenye kipindi ambacho watu wanasema tujifanyie jina, tujifanyie jina, tujifanyie jina. Kila tukio wanaloliprogram, mahospitalini, kwenye mashule, kila kitu kinaprogramiwa kimya kimya. Mambo haya yanapojitokeza, tunaona kwamba nyakati zile yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako. Yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako. Hakuna jipya chini ya jua. Mpenzi mtazamaji, endelea kuungana nami katika kipengele kingine ambacho tutaenda kuangalia matukio mengine ya ajabu. Ni t-shirt message. Message ambazo ziko kwenye t-shirt za watoto hawa. Nitaenda kukueleza nini maana yake. Karibu sana The Messenger Tanzania. Karibu sana Country Living Life. Asante.